Hili linaleta changamoto kubwa sana kwa sababu kwa sasa hakupatiani ile nafasi nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba majadiliano yanafanyika kwa njia ambayo inafaa. Na utapata ya kwamba basi iwapo tunajaribu kufanya mazungumzo, mazungumzo hayawezi yakafanyika kati ya serikali na hawa waasi, tuseme waasi ambao wanaitwa waasi kwa sababu wanaonekana ni kama serikali ambayo inajaribu kuleta ule upinzani. Na pia ikumbukwe ya kwamba kuna tatiza shughuli nzima, kwa sababu iwapo kuna nchi ambazo zitaonekana ni kama zinaegemea upande mmoja, basi itakuwa inahatarisha sana haya mazungumzo na mchakato mzima wa kuweza kutafuta afueni.
Bwana Irungu, mara nyingi wapatanishi huwa watu ambao hawaegemei upande wote. Iweje Marekani, Saudi Arabia, Misri na Falme za Kiarabu hawaelewani, lakini ndio wanataka kuongoza mchakato wa kupatikana kwa amani kule nchini Sudan?
Kuna tatizo kama nilivyosema, iwapo tunaona ya kwamba kuna hizi nchi na viongozi wao ambao wanajaribu kujiweka mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hao ndio wanaweza kuongoza haya mazungumzo. Kwa hivyo utapata kama nilivyosema, wanajaribu kujihusisha katika haya mazungumzo kwa sababu ya ile hadhi ambayo wataweza kuipata kama nchi. Kwa hivyo wanakuja katika haya mazungumzo sio kwa kuongozwa na lile lengo la kuhakikisha kwamba mgogoro mzima umeweza kumalizwa na vita vimeweza kutulizwa, bali ni kujaribu kujipiga vifua na kuweza kujionyesha uhodari wao, ubepari wao katika diplomasia ya kuhakikisha haya mazungumzo yanafanyika na basi amani au suluhu inapatikana.
Wapiganaji hao RSF, Bwana Irungu, wametangaza serikali mbadala. Kutangazwa kwa serikali hii kutakuwa na athari gani katika juhudi nzima za kutafuta amani ya Sudan?
Utakumbuka Sudan kwa muda mmoja ilikuwa ni nchi ambayo mgogoro wake ulikuwa ni ule mgogoro au vita vile vilikuwa vimechukua muda mrefu sana, na kwa hivyo dunia iliweza kuchoka ule wakati, na pia kwa sasa pengine dunia haichukulii au kutilia maana. Pili ni kuangazia yale maslahi ambayo yanahusika. Utapata ya kwamba katika nchi ya Sudan maslahi ambayo hizi nchi zinayo sio maslahi ambayo yanaweza onekana bayana kama vile nchi inavyotaka kuhakikisha kwamba zinataka kujitekeleza. Na la mwisho niseme mgogoro mzima umekosa kupata kuangaziwa kwa sababu pengine wale actors au wale wabii ambao wanahusika katika huu mgogoro hawajafanikiwa kupata ile nafasi na ile hadhi ya kuweza kutajika na kuweza kukana. Kwa hivyo unapata matakwa yao kidogo hayazingatiwi.